FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ujambo mtazamaji wa Fizi News 24, karibu mara nyingine tena kufuatilia matangazo yetu. Fizi News 24 ni chombo cha habari kwa muda sahihi ambayo inapatikana mashariki mwa DRC, tarafani Fizi, katika muji wa Baraka. Niite Batu Ulankasa Placid. Siku ya leo nataka kukujuza kwamba mapambano makali kati ya kundi la Ngomino zidi ya FARDC yameripotiwa mchana wote wa siku ya kwanza ya wiki tunayo eneo la Kalingi kwenye nyanja za juu ndani ya sekta ya Itombwe jimboni Kivu Kusini. Kwake Mfariji Lewis, kiongozi wa vijana ndani ya sekta ya Itombwe tarafani Mwenga, aliyehakikisha habari hii ya usalama mdogo kwenye TV yako Fizi News 24, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyo.
Tumekuwa na hali ya ekaeka kabisa ya usalama mdogo ya leo tariki 10 mwezi wa pili mwaka 2025. Kumeripotiwa mapambano makali kabisa mida ya saa 4 za asubuhi ya leo. Ni kwamba wanajeshi wa jeshi ya taifa FARDC ambao walikuwa hapa Mikenge walitoka Mikenge wakijielekeza huko Minembwe wakipitia katika kijiji cha Kalingi, na walipofika eneo za kijiji cha Kalingi huko walidumbukia katika mtego wa hilo kundi la Twirwaneho ambao wamejiunga pamoja na wa M23, na hivyo kabisa askari jeshi walipambana nao mpaka mida hii tunaoongea ya milio nzito nzito ya silaha kubwa kabisa inaendelea kurindima kunako maeneo hizo za Kalingi. Tujulishe kwamba Kalingi ni kijiji ambacho kimekwenda kudhibitiwa na hao wa Twirwaneho tangu mwaka wa 2021, na mpaka sasa ni wao ambao wako katika hizo eneo na huku wakiendesha kabisa shambulizi dhidi ya jeshi ya taifa. Tuseme pia hizo zote maeneo ambao wanapigania kwa mida hii ni eneo ambazo vijiji vya sekta ya Itombwe ni ndani ya groupment ya Bashimukindji ya kwanza tarafani Mwenga jimboni Kivu Kusini. Na hali hiyo ya mapambano imekwenda kutia hofu kabisa katika vijiji tofauti, tukitaja kijiji cha Pwenzero, Tuwe, Bilalo Mbili, Ngezi, Mikenge ya kwanza, Mikenge ya pili, Kilulwe, maeneo za huko Lwemba, Filo 14, hata maeneo za Kipupu, sijui eneo za Malanda. Watu wote kabisa wamekuwa katika hali ya sitomfahamu, na huku watu wanakosa wataelekea upande gani, kwani upande wa huko msitu wa pori ni eneo ambako wale wa Red Tabara nao ambao wanaendelea kushambulia raia huku wakipambana na jeshi ya za wazalendo mtiifu kwake kiongozi William Amuri Yakutumba.
Na alipoulizwa ikiwa Ngomino inaendesha mashambulizi hayo kwa muungano na makundi mengine au la, amejibu yafuatayo.
Mtangazaji, tuambie kwamba tumeshindwa kujua na tujue tuseme nini, kwani kuna taarifa ambazo zasema pengine au wa M23 pamoja na Twirwaneho pia pamoja na Red Tabara wamekwenda kufanya hiyo coalition, na njoo hiyo imetia watu hofu kabisa, huku watu wa Mikenge wamehofia upande wa Bikiabo ambako huko Bijabo ambako makanika anaendelea kufanya mafunzo, na tayari taarifa zingine zasema kwamba pengine mafunzo yamekusha kuisha, huku wanawasia pengine wanaweza kuja na kuingia katika hiyo miji kando kando, tukitaja Mikenge, Kitasha, Masangani, upande huo wa Fizi sasa ndani ya groupment ya Balala no. Na hiyo ndiyo hali halisi tunayo kabisa, tujue usiku wa leo namna gani itakuwa, huku hatujajua matokeo, kwani upande wa Kalingi tukumbushe kwamba wakati ambao mapambano yanaendelea kuripotiwa hakuna raia kabisa. Hiyo ni eneo ambao au waasi tu wenye silaha kinyume ya jeshi ya taifa ndio wanaendelea kumiliki maeneo hao, huku tukiumba government yetu ya jimbo kusini itakuwa ni kuomba kunako wadepite wabunge wetu wa taifa na wa jimbo ambao wanapatikana katika mji mkuu wa Kinshasa kuangalia namna gani waweza kusaidia ili eneo hili la milimani kabisa nalo lisikuwe kama sasa vile Bunagana ambao tumeendelea kutaja kila leo.
News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.